Msanii wa kizazi kipya kutoka recording label ya Konde Music Worldwide, Harmonize. Tunafahamu ni moja kati ya watu ambao hawaishiwi headlines na hawaishiwi kuzungumzwa. Tusameane tu kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao haishiwi kutoa content. Every day ana content mpya, yani kila kuitwapo leo yeye huzalisha content mpya. Sasa moja kati ya kitu ambacho amekifanya siku hii ya leo ni kama kawaida kuendelea kufanya promotion ya wimbo wake. Sasa leo amekutana na swali ambalo anasema mara nyingi huwa anaulizwa kwamba vipi kama Kajala atarudi tena kwa upande wake? Vipi kama Kajala atahitaji kurejea kwa upande wake? Atafanya nini? Jibu alilolitoa leo ndio limekuja kuacha hoi watu wengi sana kwamba imekuwaje tena mwamba, mbona anatoa jibu la namna hii? Unajua ni jibu gani alilolitoa kuhusu Kajala? Wengi hatujazoea kumuona Harmonize akimzungumzia vibaya ex wake na haijawahi tokea akimsema vibaya. Wengi hatujawahi kushuhudia. Vipi, imekuwaje safari hii? Kwa nini amesema hivi? Je, anaendeleza yale yale aliyokuwa akiyafikiria mwanzo au upepo umeshabadilika? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, utajifunza mengi sana kupitia hapa, na hapa ndipo utakapokuja kunielewa ninaposema, ndugu zangu, kitu kinachoitwa mapenzi huwa hakinaga fundi, hakinaga mtu mwenye pesa, hakinaga maskini, ila kina moyo mmoja tu wa binadamu ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa na namna ya kuishi nao na akafahamu ni kwa kiasi gani ataendelea kuutunza. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii makala ama kwenye hii taarifa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kufungua taarifa zitakazokuwa zinakupatia kila aina ya habari inayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na maanisha duniani kwa ujumla. Huku nikifahamu jambo na unaendelea vema kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo. Tufuate katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Hatua TV. Hivyo hivyo, wala uachi nafasi, ni Hatua TV katika mitandao ya kijamii tunapatikana hivyo. Tuende sambamba, ni kitu gani amekifanya leo Harmonize? Ni kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao kupitia Insta story wakati akiendelea kufanya promotion ya wimbo wake, kuna video aliyoiweka ya moja kati ya washikaji ambao huwa wanachekesha sana mitandaoni. Sometimes anajiita Tupac na mambo kadha wa kadha. Aliandika single boy, na ilikuwa ni video ambayo huyo mwanakaka ama brother anazungumza na mwanamke mmoja hivi, alafu akawa amerecord ile conversation yake. Ilikuwa ni video call ambayo yeye ameirecord akiwa anazungumza na huyo mwanamke. Sasa mwanamke anamuuliza, wewe unaongea na mimi kwa namna hiyo, unanitaka hivyo au la? Vipi mwanamke wako? Akasema sina mwanamke, I am single. I'm single boy. Sasa chini Harmonize akasindikiza na caption inayosomeka hivi: they keep asking me every day, na swali linaloniumiza zaidi ni vipi mkirudiana? Lo, girls, maisha lazima yaendelee. I need to be loved again. Nyie vipi? Yes, hili ni swali ambalo Harmonize ameliweka wazi kabisa kwamba muda wote huwa wananiuliza mara kwa mara, na wanaomuuliza ni wanawake, kwa sababu hata huyu jamaa hapa mwanamke hapa alimuuliza, wewe unasema uko single, vipi akirudi mtu wako? Sasa ameamua kujibu Harmonize kwamba ni swali ambalo anaulizwa kwa kiasi kikubwa zaidi na wanawake kwamba vipi ikitokea mkirudiana tena? Na akasema lo, jamani wanawake, mabinti, maisha lazima yaendelee na mimi pia nahitaji kupendwa vile vile. Nyie vipi? Sasa swali ni je, anahitaji kupendwa na nani? Anahitaji kupendwa na Kajala tena ambaye ndiye wengi wanamfahamu kama ni ex aliondoka hivi karibuni, au anahitaji kupendwa na mtu mwingine yeyote? Sasa hii wengi wanasema Harmonize mbona anatuchanganya? Inaonyesha kwamba Harmonize hana msimamo. Kwa nini watu wanasema hivyo na kwa nini wanahisi Harmonize hana msimamo na anawachanganya? Ni kutokana na ukweli kwamba alishazungumza kwamba yeye anaweza kawa single maisha yake yote, na alishare ujumbe huo mpaka kufikia hatua kupitia Instagram page yake special kabisa ambayo ni maalum official Instagram account, alibadilisha kwenye biography yake na kuandika single forever, kwamba anaweza akakaa bila mahusiano kwa muda mrefu zaidi ama muda wote. Sasa watu kichwa wanachojiuliza ni je, imekuwaje tena ghafla anasema na yeye anahitaji kupendwa tena? Anahitaji kupendwa na nani? Na kwa nini apendwe wakati amesema atabaki kuwa single milele? Isipokuwa tu kitu ambacho nimekipenda ni kwamba ameonyesha ubinadamu.
Kitu ambacho kiuhalisia hakuna anayeweza kupinga kwamba binadamu ana moyo, na ndio maana mwanzo pale nilisema mapenzi si kitu cha kuingilia sana wala si kitu cha kukizungumzia sana, kwa sababu kwenye swala la mahusiano ama swala zima la mapenzi hapa alijali pesa, alijali umasikini, alijali hali ulionao ya ugonjwa ama sijui utimamu wa akili, haijalishi upo katika nafasi gani, si cheo wala nafasi yoyote ulionayo duniani, isipokuwa ni moyo huo mmoja tu na mtu mmoja ambaye utampenda. Na bahati njema ama nzuri ni kwamba Mwenyezi Mungu alituwezesha ama aliuwezesha moyo wa mwanadamu kuwa na uwezo wa kupona na kupenda tena. Hii ni kutokana na ukweli kwamba hakuna mwanadamu yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine akaumia maisha yake yote, yani kaumia kaumia milele, na baada ya kuumia milele basi asipende tena. No, tumeumiwa kuumia, lakini wakati mwingine tunakuwa healed kwa sababu mwili wa mwanadamu ama moyo wa mwanadamu licha ya kujenga maumivu, lakini pia hupona kabisa. Si ajabu kuona mtu ambaye aliumizwa leo, kesho akawa salama salmin na akapenda tena. That is the magic of human being. Na huo ndo uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao kwa namna moja ama nyingine amesisitiza ama aliweka kitu cha pekee kwa mwanadamu. Na tukienda mbali zaidi, Harmonize bado ni kijana dogo kabisa ambaye hata 30 hajatimiza, hivyo ana haki na yeye pia kuendelea kupendwa kama alivyosema. Sasa swali linalojiuliza, wengine wanajiuliza, je, kwamba nahitaji kupendwa tena, I want to be loved again. Nyie vipi? Je, anataka kupendwa tena na nani? Na Kajala au na mwanamke yeyote ambaye atajitokeza? Ni swali ambalo pia limebaki kwenye mabano. Je, wewe kwa namna ambavyo Harmonize unafahamu mahusiano yake anayaweka wazi, hajawahi kuficha na wala hafichi chochote, unahisi ni nani atakayemfaa zaidi kwenye mahusiano kwa sasa? Je, kama anahitaji kupendwa tena, arudi akapendwe tena na Kajala ama abadilishe upepo na kuangalia sehemu nyingine? Yote hayo yanawezekana kwake yeye mwenyewe Harmonize, endapo ataamua na kuamini ni yupi ambaye atakuwa tayari. Basically, ukiangalia videos ambazo anazishare za wale ambao wanajiita na wanasema kwamba wako single, pia ni mabinti ambao wengi ni wazuri, licha ya kuwa haiondoi uhalisia na ukweli kwamba ni wadada wa mjini, lakini ni kweli ni wazuri, wanavutia na ambao wanaweza akawa na Harmonize. Mpaka yeye mwenyewe anasema wakati mwingine, lo, jamani, mbona kama ni mtego hata huyu mtoto mzuri yuko single kweli? Wauni tunafeli wapi? Anasema mimi mwenyewe nisingekuwa single na nisingetaka kuwa single kwa sasa, ningefanya jambo. So ni kitu ambacho wengi wanajiuliza kwamba huenda bado anampenda Kajala. Basically Kajala yupo Burundi ambako alipata dili lake naye anaendelea kusukuma maisha yake kama kawa, isipokuwa tu amemtangaza moja kati ya vijana aliyoko huko Burundi, tajiri mwenye pesa yake nzuri tu ambaye na yeye alikuwa anazungumza kwamba anampenda Kajala muda mrefu. So jana wamefanikiwa kukutana, anasema walikuwa wanawasiliana tu kwenye mitandao ya kijamii. Sema jana wamefanikiwa kukutana na amesema anampenda vile vile. Je, huenda kwa Harmonize mambo yakawa yameisha kabisa, Kajala ameamua ku move on. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.